Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, wakati mwingine mzuri sana huu hapa nakwenda kuzungumza na Leah. Leah ni moja kati ya majaji wa shindano la vipaji la Uni Talent ambalo husaka vipaji kutoka kwa wanafunzi katika vyuo vya elimu ya juu, vyuo vikuu, college mbalimbali. Wanachuana pale katika talents tofauti tofauti, uimbaji, kucheza, vitu vingi sana, uchekeshaji na mambo mengine mengi. So tarehe Jumamosi ya tarehe 6 pale Warehouse ndo finali, wanasema season finali. Hii ikuwa ni season ya 4, au sio?
Yes. Yes.
Ni kama juzi tu baby leo amekuwa mtoto wa miaka 4.
Yeah, I know, right? It's been a journey, yeah.
Hongera sana.
Thank you. Thank you.
Napenda judgment yako pale iko imeenda shule. Hivi leo umesoma muziki au nini? Ilikuwaje yani kwa unajua jua hivi vitu?
Well, I think it's more zaidi ya exposure na pia I've always had this niche when it comes to entertainment.
Yeah. Yeah.
Yeah, alafu pia unajua unaweza ukasema labda shule nilizosoma pia I was privileged kupitia kwenye shule ambazo kwa kuna vipaji vingi.
Shule gani umesoma?
I went to International School South Africa, that's for high school. Kwa walikuwa sana sana wanazingatia kwenye yani enriching talent za watu, sio tu vitabu academics, hapana.
Yeah. Ah.
Ah, kwa unasema huyu anajua kuimba, kuna section ya waimbaji. Huyu anajua kucheza rugby, section hiyo. Kwa the sections zilikuwa nyingi mno. So nikajikuta tu kwamba unaenda kucheer on this, so you're able, akili inapanuka tu, unakuwa unajua this one is good.
Okay.
Yeah.
Oh, so South Africa umesoma university zaidi au nini?
No, that was high school.
High school.
During high school.
Okay.
Na nika develop that passion.
Na hapa Tanzania ulisoma nini?
Sijawahi kusoma Tanzania.
Ja kusoma, ndio maana kinakuuliza haya maswali ili kama ulikuwa na swali mbona Leah, yani ukimsikia mwezi mwingi na nini asielewa hivyo, yani hajasoma hapa Tanzania.
Lakini tumerudi kwa sababu alikuwa balozini, so
Okay. So baba yenu na Lucci, by the way, alikuwa ni balozi.
Yes. Yes.
Mwanadiplomasia.
Yes.
Nchi gani?
Ya mwisho ilikuwa mpaka amestaafu kwa Malawi. That was the last country he served, yeah.
Ah. Okay. So katika hizo nchi zote mlikuwa mnaishi huko? Ah, nchi ngapi kwa mfano?
Yeah. Mi nimeenda Zambia when I was 3 years old.
Ah.
Kwa lugha yangu ya kwanza imagine ni Kinyanja. Hapo Kiingereza, hapo ndio Kiswahili.
Okay. Yeah.
Kwa mimi naongea Kinyanja kabisa.
Okay. Yaani 100%.
Ni kamba Chinyanja. Useka chani.
Okay. Ah, okay. Kwa miaka mitatu umechikia nini?
Umeelewa nikisema useka chani, maana ni Bantu.
Si ndio?
Useka chani.
Yeah. Kibantu kinaeleweka. Okay, so miaka 3 mpaka mingapi kwa Zambia?
Yeah. Tumekaa Zambia, tumerudi huku, I think I was 20 years old. I was 20.
So miaka 17 Zambia.
But now I'm old. Yeah, it's been a while. So Kiswahili nakijua sasa hivi. So naanza kiongea.
Okay. Kabisa. So Zambia, Malawi na nchi gani nyingine?
Zambia, Malawi, South Africa, and of course unajua you get to travel.
Okay.
Kwa baba holidays mkifunga shule anasafirisha.
Yeah.
Kwa hiyo you're able kufungua akili kidogo.
So nakufahamu wewe Leah na Lucci, kuna wengine pia kwenye familia yenu?
Yeah, of course. I have two older sisters. Mama mchungaji kaolewa na pastor Safari, then my sister Martha.
Okay. Wengine hawapo kwenye spotlight, sio? Au mama mchungaji katika maneno, yeah.
Wana spotlight in the, oh, hey, mama mchungaji. Unajua kanisa ya DPC iko Kinondoni pale,
Liko wapi hilo? Ah, so yuko pale. So ni
ambaye ni mkuu wa praise and worship, so he's a singer. In fact, today his daughter ana release wimbo wake wa kwanza leo.
ah, yeah. So basically ni kwamba familia yenu imeizungukwa na muziki.
Yeah, I think babangu pia mwenyewe anapiga kinanda, he was in arts.
Okay. Interesting.
So it's just, I think it's in the blood. Kwa unamjua Lucci nasema.
Yeah, Lucci, producer Lucci, hatari sana, my good friend.
Yeah.
Ila pia amestaafu kidogo huko kwenye corporate world.
Yeah, he's now a businessman.
Ah? Ndio uzuri wa kusoma. Mzee kawasomesha vizuri. So wewe unafanya nini zaidi ya hiki?
Well, nilikuwa na kampuni yangu ya nilikuwa nafanya events.
Biashara au?
I do events management, although nimesway kidogo from that kwa sababu I'm relocating to Kenya.
Yeah. Okay. Ah, unahamia Kenya?
Hapa nimeingia jana usiku.
Okay.
Yeah.
Kwa nini unatukimbia?
Well, I'm married to a Kenyan, so I'm married to a Kenyan, and I think I want to, pardon?
Unahamia show gani? Ah, okay. Yule shemeji yule ni Mkenya? Yule shemeji namfahamu mimi ni Mkenya. Okay.
Mjaluo.
Namfahamu. Ya, hiyo Jaluo ile.
Namfahamu sana. Okay, kumbe ni MKE ile.
Jaluo jeuri. Kenya, you remember Charles?
Kwa anakuwa namfahamu vizuri sana, mcheshi sana.
Yes. Yeah.
So mnahamia Kenya?
No, me, yani mimi, we are building there, so I'm trying to put my grounds. Kwa kuna vitu nilikuwa nimeenda kufanya research. I want to see what I can do apart from this entertainment.
Yeah.
Unajua I'm getting old, so hey, watoto sasa hivi wakubwa watatu wako chuo wawili, afu yule anamaliza form 6
Una watoto wangapi? Ah, okay. Wa kwanza yuko?
24 kamaliza chuo na ana mtoto.
Aha, yuko chuo. Kamaliza. Kweli?
Nimeshapata mjukuu.
Ah, Leah, wewe ni bibi wewe.
Ni bibi.
Mbona unaonekana mdogo sana?
Imagine I'm a grandma.
Ah, hongera sana.
Wa pili ndio yuko third year, hapo watatu ndio yuko form 6.
Okay.
You see?
I say
Sasa utafanya hizi entertainment mpaka lini?
dai bana. Najua watu wengi pia ni surprise kwa wanaokufahamu Leah, sababu umejaliwa kuwa na baby face pamoja na hivyo kuwa tayari una watoto watatu wakubwa.
Yeah.
Hongera sana.
Thank you.
Au sio? So wote mnahamia Kenya?
Yeah, no, I'll be going back and forth.
Ah, okay.
Yeah, back and forth. So kuna opportunities nyingi I cannot mention right now, but I'm going to nikisha base ground, then I'll be free to share with you guys.
Yeah. Okay. Okay, interesting. So at least umemfahamu Leah kidogo. Next time labda atatupa mengi zaidi. Cha muhimu ni kwamba amekuja hapa ili tuzungumzie Uni Talent season finale, season ya 4 Jumamosi hii pale Warehouse.
Yes.
So season ya 4 imekuwa ya aina gani?
It's been a roller coaster, honestly. I think this has been the toughest season.
Oh.
Kwa sababu unajua tumeongeza mikoa. We are expanding slowly.
Yeah.
So tumeongeza Dodoma na Mbeya. Jamani, the talent out there is it's crazy.
Hatari. So mko mnaenda kule?
Tulienda tukawa select waliopita wakaja Dar es Salaam waka audition.
Okay. Yeah. Yeah.
Then tumepata sasa top 10 ambao ndio kesho wanaenda to actually perform and fight for the prize.
Yeah.
Lakini hao 10 sijui itakuwaje kwa sababu yani I'm excited, lakini at the same time it's sad, unajua eh?
Eh?
Kwa sababu there can only be one winner.
Yeah.
Kwa hiyo lakini they are so talented sana.
Na wamejigawaje? Wanamuziki ni wengi zaidi au kuna watu?
Yeah, we have two female singers actually.
Yeah.
Kuna Angelina, kuna Grace Samon. They're singers. Huyu Angelina anatoka Mbeya actually. Alafu we have two dance groups. Kuna The Dream wao au wametoka kutoka Moshi.
Yeah.
Alafu kuna The Movement wa Arusha.
Yeah.
Alafu we have anafanya mashairi.
Yeah, yule ana malenga yule.
Ulimsikia? I don't know, alifanya nani ya Yanga or something like that.
Hatari sana. Yeah.
Yes, that one. Kuna magician pia Evans.
Ah.
So yani kuna Urasa pia kutoka Paradigms chuo.
Yeah.
So we have singers, a mixture of singers, washairi na dancers na huyo magician. So I think it's going to be very entertaining tomorrow. And tough.
Kwa hiyo kufika kwa chagua wa 10 ilikuwa ni shughuli pevu. Mmeacha watu wengi vile vile.
Vibaya mno. Yeah. Hapo saa nyingine jamani mpaka nasema msinichukie, but so utafanyaje?
Ah.
You can't have everybody there, so you have to really really, yani mtu anakuja anaimba vizuri, kwa sababu unaweza kutafuta vitu vingine kama amepunguka kwenye confidence, amepunguka kwenye stage presence, amepunguka kwenye use of stage, unaona eh?
Ah, okay. Yeah.
Kwa sababu you have to now, because vocals are brilliant, kwa unaangalia vitu vingine, unaona? That's how we actually get to the top 10.
Okay.
Yeah.
Wewe ni jaji wa aina gani? Mwenye roho ngumu ama mwenye huruma?
Okay, honestly, I don't like mediocre. Unajua, I love brilliance, eh?
Okay. Yeah.
So I will not sugarcoat.
Yeah.
I'll tell it as it is. So they say I'm very tough. Wanaona na roho mbaya. They think naona na roho mbaya.
Nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi.
Yeah, yani afu yani lakini you have to take it positively because I just don't kosoa you, pia na kushauri what to do.
Yeah.
Sikukosoi tu, maana kuna wengine wanarudi na pia napata feedback nzuri. They come back and tell me, they come to my Instagram and they tell me, "Hey, Madam Leah, uliniambia hivi, thank you, I worked on it," and so at least they are not bitter students.
Yeah.
They're not bitter students. Hawaichukuli, lakini kesho wale watu wa kwenye crowd wale ndio wanatuchukiaga.
Ah, wale ndio wanakuwa wanaona ni roho mbaya.
Umemwonea mtu, yes.
Ah, okay. Kwa hiyo wakubali kitakachotokea. So kuna jaji mpya wa kazi, au sio?
Yes.
Ameleta vibe gani kwenye panel?
He's more technical, which is very good.
Yeah.
Hapo ameleta the technical parts, unajua wakazi tena
Anajua vitu vingi sana. Wakati mwingine watu wanamchukia tu kwa sababu anajua sana.
vibaya mno. Yes, but he's technical. He's technical and he's candid.
Yeah.
He does things. He's a professional actually.
Yeah.
Yeah, I would say that. I would say that. Yeah.
Kwa hiyo ameleta professionalism. Then kuna Jinako ambaye ndo yuko kwenye kila sehemu, rapa, mwimbaji, kila kitu. Kwa hiyo kwa kweli panel imekaa vizuri.
Yeah.
So mshindi anachukua nini this time?
The same milioni 10, alafu milioni 3 kwa wapili na milioni 1 kwa watatu.
Yeah. Napenda sana mashindano ambayo wanaofuata pia wanapata chochote.
Yes, at least hata second runner up ina
Kuna yale mashindano mengine wanasema winner gets all. Hiyo inakuwaga
alafu wengine wanakuwa hawajapata chochote. Yeah, it's encouraging, it's encouraging.
yeah, kupata nani au sio?
Yeah.
Wow. Okay, season 4 mpaka sasa hivi. Unaweza ukaeleza Uni Talent imeweza kuzalisha nini so far? Kuna stories za mafanikio labda ungependa kushare nasi?
Yeah, kuna wale walioshinda season 2 actually when I joined, because I only joined in season 2.
Yeah.
So the dancers, the United Kings, wale mpaka sasa hivi they are being employed. Wanafanya performances nyingi sana.
Okay.
Yani wanafungua stage, wanafungua, yani they're like curtain raisers in terms of they're given shows.
Yes.
Cool. So at least that's a good thing. They're able to earn income. We also have Tatiana Thomas. I think you interviewed her.
Yeah.
Alienda kuimbia Raila, remember?
Nakumbuka.
Yeah.
Okay, anaendeleaje?
Oh, she's hey, that voice is just magic. Kwa kweli, yeah.
Hatari.
Lakini yeye naona amerelease wimbo wake. Although unajua when it comes to kusukuma ngoma, kwa Tanzania hapo nawaonea huruma.
Ni mziki. Yeah, ni kazi ngumu kidogo. Hasa hasa kwa wasanii wanaochipukia. Ngumu.
Sijui bila kiki Tanzania people, watu wa Tanzania wamekataa kabisa.
Kazi ngumu sana.
Yaani hiyo Tanzania wamekataa, inaniboa sana.
Kwa talents nyingi zinapotea.
Yeah, lazima uwe na kiki bwana.
Na sio kila mmoja anaweza maisha.
You can't.
Yeah.
There's so much you can do, but sasa utafanyaje?
Yeah.
Tanzania wanataka iambatane na upuuzi.
Na mikogo, mbwembwe na I say ni hatari.
Sasa sijui wewe na kuinterview wewe sika unatusaidiaje? Wewe unatusaidiaje kwa hao watoto jamani?
Mimi
Because I know I've seen you really trying to sana.
platform najitahidi lakini mimi mwenyewe siwezi.
I know.
Yeah, inahitaji effort ya watu wengi kusukuma hizi talents.
Kwa sababu katika media wewe kweli nakukubali sana. I think kuna siku niliwahi kupost.
Yeah, uliniambia, nilifurahi, ulinipa maua yangu.
Seriously, yani it's really hard.
Yeah. Ni ngumu sana kwa kweli. Naona vijana wanavyo struggle, unaona ni talent kabisa lakini haendi popote. Na wanaishia ku give up, sio?
Yeah, ndo hivyo.
Yeah. Kwa hiyo kuna stories nyingi za mafanikio za Uni Talent. Naamini pia baada ya hii season patazalishwa watu wengi sana. Nataka kama unafuatilia niambie unahisi nani anaweza kashinda? Nani anasema sema sana?
Well, I can't say right now. I have to see their performance kesho. Unajua eh? As in,
Kwani kesho Jumamosi hii nyinyi mtakuwa na maamuzi katika kuchagua mshindi?
yes. Yes, sio kura.
Sio kura, ni ninyi.
Ni sisi. Sasa nimekuambia it's a tough position to be in. That's why the audience wanatuchukia sana. Ah. Yaani tukimaliza hapo mimi nakimbia naingia kwenye gari.
Yeah. Hutaki hata maswali.
Staki.
I say, watu wamekuja na mshindi wao pale, alafu asipite.
Yes. Wewe mwenyewe utakuja.
Yeah, of course.
You will see how hard it is. You will not be able to choose.
Jinsi vijana walivyojipanga.
Yes. You will see how hard it is. Very, very hard.
Mi nataka wewe pia uwepo, so tiketi zipo bila shaka, from 30 zikoje?
30,000 for VIP na 10,000 for normal.
Yeah. 30 ndo VIP.
Yeah. Ni wanafunzi were trying to, yeah, encourage everybody to come through.
Okay, so ni bei nzuri sana. Okay.
Yeah. Itakuwa pale warehouse. You can get your ticket pia from Mark Juice, House of Ecstasy ambao ni sponsors wetu pale, David Sportswear as well. Unajua wanatuvisha, House of Ecstasy ndio wanatuvisha.
Wote majaji pamoja na washiriki.
Yes, they're gonna look beautiful. So you can get your tickets from there. Na chuo ya Kampala pia.
Q.
Yeah.
Okay, tiketi zinapatikana pale. So tafadhali, season finale ya Uni Talent ambayo inafanyika Jumamosi hii Warehouse pale. Tafadhali fanya uwezalo uweze kufika na wanafunzi, watu wa kila, na mara nyingi naonaga wanafunzi ndio wamejaa pale.
Kwa sababu wanakuja kusupport vyuo vyao.
Yes. Kabisa. Na wazazi wao.
So kuna mtu wa UD na wazazi wao. Kuna watu wa UD wameingia finali?
UDSM, no.
Hamna.
Mm-mm.
Okay, nani IFM?
Yes. IFM kuna Grace Amon.
Okay.
Ah.
Chuo gani kina wengi zaidi ama kila?
No, it's spread out.
Ah, okay.
It's spread out.
Kitu ambacho ni kizuri.
Yeah.
So watu wanakuja pale kuwashangilia vyuo vyao na wazazi wao wamesema, na ndugu jamaa na marafiki. Ndio maana Leah ukimchagua mwingine ambaye kwa wanamtarajia ndio hivyo wanakuchukia.
Yani kabisa.
Lakini ni kazi yake. At the end of the day mshindi lazima apatikane mmoja tu.
Yeah.
Leah, mimi nashukuru sana.
Thank you so much.
Amini ilikuwa ni kwa ajili tu ya hii kusisitiza kwamba Jumamosi Warehouse tarehe 6 Jumamosi hii pale nenda kushuhudia nani ambaye atakuwa ni mshiriki. Itakuwa live somewhere?
Yeah, on Clouds TV.
Clouds TV itakuwa live.
Right.
Okay, so itakuwa live vile vile na pia post za hapa na pale sisi wenyewe tutakuwepo. Kwa hiyo bila shaka itakuwa ni siku nzuri sana. Leah, asante sana. Cha mwisho ungependa kuambia nini?
Absolutely. Thank you so much. I just want to tell you guys, this is something to not miss. And keep watching Simulizi na Sauti.
Ah, asante. Asante kwa kutupa shout out.
All right. Thank you so much for having me.
Okay, nilikuwa na Leah, niseme asante sana na wewe ambaye umetazama hapa.
Yeah.
Bila shaka tutakuwa pamoja kwenye Uni Talent ambayo Warehouse ndio season finale. Frederick Bundala Skywalker, kwa heri.